Mbona hukupeleka mtoto wenu India? Ukagojea mpaka mtoto wenu akufe. Hmm? Ukagojea mpaka mtoto wenu akufe, alafu unakuja unatuprezia Ruto, unatuprezia Ruto venye alikupatia 3 million. Mbona huyo Ruto, kwa sababu sio mara yako ya kwanza kwenda nini, sio mara yako ya kwanza kwenda White House. It's not your first time to go to White House. Sio mara yako ya kwanza kwenda White House. Ulikuwa umeenda tena na tena na tena before uende na Wakorino, right? Sasa unataka kuniambia Ruto hangekupatia 3 million za kupeleka mtoto wenu India? Unataka kuniambia Kindiki, fire sio fire, fire sio fire, fire sio fire, hangekupatia hizo 2 million za kupeleka mtoto wenu India? Hapo Karangu, yani ni kama yani umetuangusha, lakini ni ole wako, brother yako ameenda. Yes, tunasema rest in peace, lakini nimejiuliza maswali nyingi sana, nimejiuliza maswali nyingi sana kwa sababu ya brother yako, na nikaona mimi kama ni mimi singeacha bradhangu ateseke kwa hizi street za hospital to hospital ya Nairobi, kama niko na uwezo wa kuongea na Ruto ama kuongea na Kindiki aende India. Mimi sioni si I can't fathom. Siezi, I can't fathom. Niseme me I can't. Siezi, hata nashindwa kufikiria, nashindwa kabisa. Hiyo kitu ilinisumbua, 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 nikasema huyu mtu amecontributia watu kutoka mtu, miaka nenda, kutoka ukiwa young, unasema come here, let's stay we together. Kwa kwanza huyo Paul umemcontributia akaenda, yani brother yako alikuwa na back pain, back pain yenye India angetengenezwa poa, angetengenezwa mpaka miguu imefura, angetengenezwa poa India, lakini ati unaogopa brother yako akufe, unaogopa watu watasemaje, unaogopa utatukanwaje, unaogopa matusi. I can't, siwezi understand. Aki guys, make me understand guys, make me understand.
Sue Gacambi from the United States hapa is really hammering Mr. Wonderful Karangu Muraya, akiuliza very hard questions about why Karangu was not able to actually help his brother, his older brother, ambaye of course alipata accident na gari and then he ended up of course passing on kwa sababu ya the actual accident. So Sue hapa does have some very valid question. Anauliza, Karangu has been there for people, amekuwa akisaidia watu sana kama kina John Paul, everybody really, wale watu ambaye amesaidia India ni wengi. So the question is, why wasn't he able to take his own brother to India aweze kuangaliwa kama ni mambo ya hiyo mgongo ama mguu? These are the questions that Sue Gacambi from the US anauliza Mr. Wonderful. Ama is there anything more than probably what Sue is asking?